Na ndio maana nikaitwa Mariamu Mtamu. Yaani mi mambo yangu yako hivi moto. Uwe pia nashangaa umekuja umevichagua vile vingine. Siku ya kwanza nikakuangalia nikasema huyu mwache, siku akiingia kwenye mtego wangu vitu nitakavyompa mpaka maji ataitamma. Lakini mwenyewe umejionea mtoto. Kwanza nina joto la kutosha, sina ubaridi, sijui umeelewa? Ehe, sasa mwenyewe mpaka umepagawa sasa hivi, muda wote unapiga piga simu.
Habari za uzima dada.
Salama,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Sawa sawa. Hey, dada, nikasema nipitie ile deni langu lile kidogo.
Ile hela niliyoitegemea nitaipata leo nimekosa.
Sasa dadangu, hujui kama hii ni biashara? Eh? Unafahamu kabisa nilikupa muda wewe kutafuta hiyo pesa. Ah, leo nimekuja unaniambia kwamba pesa tena huna dadangu. Kwa nini mnaua mnapenda kuwa Waswahili? Na ukaniahidi kabisa kwamba nikija tu utanipatia hiyo pesa. Leo tena unaniambia kwamba pesa huna. Kweli? Sisi tunachoka, tunatembea sana.
Kaka, sio kama nadharau, unaelewa. Nitakulipa.
Sikia dadangu. Mimi kiukweli njia hata kupita kwenye nimekuja tu kwa sababu ya deni langu. Huku huwa sipendi sana kupita njia. Kwa hiyo nachokuomba, wewe nisaidie tu hiyo pesa mimi niende. Au niambie kwamba hebu niambie lini sasa nije mimi nichukue pesa yangu kwa kweli.
Basi sikia nikwambie kakaangu, hela ipo ndani, twende ukachukue.
Dadangu, mbona nakuwa sikuelewi? Mwanzo umeniambia kwamba pesa hauna. Sasa hivi unaniambia pesa ipo ndani.
Bwana, twende ndani ukachukue. Kwani shida nini? Afu wewe sio mtoto eh? Hivi usichokielewa nini? Nimekwambia twende ndani ukachukue.
Mume wangu Atu hapa kaondoka, kaja kuchukuliwa na kacha, kaondoka huko kwao. Nimemfuatilia, yaani nimeona ile nyumba yote wahuni, mwanaume mwenyewe ni muhuni mpaka basi, sijui kama ataweza. Alafu isitoshe familia inajua Atu yupo kwangu, akija kujua hayupo itakuwa lawama.
Kwa hapo wewe unaona kuna tatizo. Kwa maana Atu ni mkubwa ujue kwa sasa. Sio mtoto kama zamani ambavyo tulikuwa tumemchukulia. Na kuna maamuzi mengine hastahili mtu kumuingilia, kwa sababu naye anahitaji kuwa na mwenza. Kwa hiyo swala la kusema kwamba eti sijui nyumba ile ni ya wauni, sijui muuni ni mwenyewe jamaa, mimi naona it makes sense in short. Haileti maana kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Kaamua mwenyewe. Tukisema tumshauri tutazidi kumchanganya. Kikubwa tunachotakiwa kukifanya ni kumsihi ajue kwamba ameingia kwenye familia gani, ili asije akatuletea mabalaa mengine akatufanya tukawa tuna uhuru mama. Au unasemaje?
Mimi nilijua utasimama kama baba wa familia, lakini kumbe upo upande wa yule mtu mwenyewe, yule si mdogo. Haya, familia yangu ikija kujua kwamba kaondoka kaenda kule, wewe unaona raha, si ndio?
Wewe ukisema mdogo unamaanisha nini? Kwani hatu kwa sasa ana miaka mingapi? Hatu sana miaka 22 sasa hivi. Miaka 22 ana udogo gani? Kwa maana sasa hivi anajua zuri na baya. Anajua kila analolifanya na kwa wakati wake. Mimi naona kwangu sio tatizo kuondoka. Mwache naye akachague naye kile ambacho anaona kinastahili, ili naye ajifunze changamoto za watu baki. Sio kila siku anang'ang'ana kukaa na sisi familia yake.
Baba wa hivyo kweli.
Tatizo wanapenda kumlea mtoto kama nani, kama yai muda wote kikwapani tu akae hapa hapa asitoke. Kashakuwa yule, nielewe hilo basi. Tusianze kuzozana vitu vingine tukajikuta tunakosa amani ndani ya nyumba basi.
Nimekuelewa.
Mambo si ndo hayo. Tunataka tugombane gombane kama watoto. Na kati vitu vya kuzungumzika kueleweka. Mwache aendelee kujipambania tu huko. Na sio hutaki tuwe na uhuru. Sasa sima tumebaki wawili saizi hapa. Tukiamua kula matembele ya kwetu. Sio tunamfikiria tumbo la mtu mwingine, sisi wenyewe inatutosha.
Kuna dhambi zisizoandikwa usoni,
Mara ya kwanza tumekutana njiani ukaniuzia nguo.
lakini zinachoma rohoni.
Hii mara ya pili tunaonana, ila bado sijalifahamu jina lako. Unaitwa nani?
Mungu kwa jina naitwa Nathaniel Mkute. Ila kwa biashara yangu hii ya nguo, wengi wanafahamu kwa jina la Mwajito. Ndio maarufu sana mtaani wanafahamu kwa jina hilo.
Oh, Mwajito. Mimi ningependa nikuite Mwajito.
Basi nashukuru.
Mtu akikuangalia nje na ndani tofauti, yaani ndani uko vizuri sana kuliko hata nje.
Nashukuru. Kwa hiyo kile ambacho tumeweza kukifanyia hapa ndani ndio malipo ya mimi deni langu nilikuwa nimekudai.
Hilo nilikupigia mstari. Sasa Mwajito,
Tumemwambia nini mke wangu?
utamwambia nini mke wako? Sasa Mwajito, wewe ulitegemea unitumie bure tu bila malipo eh? Yale ndo alikuwa malipo, ila next time ukipata muda uje nikupe ofa. Sikutegemea Mwajito, uko vizuri sana.
Sawa, basi niache mimi.
Kuna dhambi
Karibu mamdogo.
Asante mwanangu. Za toka siku ile.
Tunashukuru Mungu mzuri.
Maana tulivyotoka tulivyoachana siku ile kanisani hatujaonana tena. Na sijakuona tena kwenye ibada. Kimya, vipi ulikuwa una shida gani?
Ni kweli mamdogo, lakini nilikuwa na homa tu za hapa na pale. Lakini nashukuru Mungu naendelea vizuri. Hivyo kuanzia sasa tutakuwa tunakutana sana.
Pole sana mama. Pole sana mwanangu, kumbuke kufanya ibada, kuomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Ehe, vipi naye kuhusu baba mkwe, biashara zake zinaendeleaje?
Biashara alifanikiwa, alianza biashara vizuri, nashukuru Mungu. Lakini hapa katikati kuna mambo unaona kama yanaingiliana,
Vipi?
kwa sababu kuna muda anaweza akasema kwamba anaenda kuchukua mzigo alafu akarudi bila mzigo, na kuna wakati mwingine anaondoka na mzigo ukiwa vile vile na anarudi nao ukiwa vile vile. Yaani sijajua ana changamoto gani ama ana shida gani katika hilo, kwa sababu yaani biashara ni tofauti na alivyoanza. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Sasa hapo mwanangu, kwa kushauri, inabidi kwanza ukae chini umsikilize au muulize kwa kina shida hasa ni nini. Maana inawezekana biashara ameianza jana tu au juzi, leo hali ikaendelea kuwa hivyo haieleweki. Sije tena mkakata na msingi wenyewe mwanangu, maana maisha yenyewe sasa hivi ni magumu sana.
Ni kweli unachokisema na nimekuelewa, nitakifanyia kazi.
Sawa. Ehe, sasa mwanangu, na kuhusu lile swala la wajukuu, mna mpango gani mpaka sasa hivi?
Kiukweli mama mdogo, unajua mimi mwenyewe najitahidi na natamani sana, yaani natumia nguvu nyingi sana kuhakikisha nasawazisha hilo swala, lakini mimi nahisi mpango wa Mungu bado haujatimia, na Mungu atakapoamua kwa wakati wowote mimi nitaweza kupata mtoto. Ni kiu yangu sana.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Tuzidi kufanya ibada, tumuombe Mungu. Mungu wetu huyo hawezi kutuacha. Utapata mwanangu. Ila kikubwa usisahau kuja kanisani kuendelea na maombi, maana kule ndio tutapopata majibu yote ya maswali yetu. Sawa mama?
Amina mama.
Sawa. Sasa mimi naona tu nikuache mwanangu.
Si ungesubiri hata upate chochote?
Hapana, nimeona tu nije kukuona toka tulivyoachana siku zile mpaka leo, nikasema siwezi kukaa bila kumuona mtoto wangu.
Basi sawa, karibu sana.
Haya mwanangu.
Ila dada unajiendekeza wewe na hiyo misigara, shauri yako. Wakukuuguza hapa ndani hata yupo.
Ndugu yangu, kwa hata wewe unanikataa. Ina maana mimi nikipata tatizo hapa wewe utoniuguza ninavyokujua unavyonipenda dada yako. Huwezi kufanya kitu kama hicho. Wifi karibu.
Asante.
Ehe, mwenzetu, unatumia kilevi gani? Maana humu ndani kwetu sisi mimoshi, mipombe sio shida zetu.
Hamna hata nachotumia.
Hey!
Hebu nitembezee damu kubwa kwanza.
Mbona tumepata balaa mwaka huu? Yaani huyu kata akatuletea mlokole sijui. Kwa hata mishisha sio shida zako wewe. Ah, Mariamu, mwenzio kakwambia binti mlokole huyu. Nini unafanya sasa?
Atazoea tu mdogo mdogo, mandhari yuko humu.
Kwa kweli, maana hapa kula yetu ndo kama hivi unavyoona. Tukiamka sisi hatuna tunachokiwaza. Tunawaza tu mipombe.
Habari zenu?
Salama. Ehe, asubuhi yote nyumbani kwangu umeniletea polisi au wagambo?
Hapana madam, usinifikirie vibaya, ila tu nimekuja kwa ajili ya huduma.
Hapa huduma zipo, lakini sitaki kelele. Sijui unanielewa? Mi sitaki kelele kabisa nyumbani kwangu, na kama umekuja kwa nia nzuri huduma utapata, ila kama umeniletea shengesha, ndugu yangu, nitakunukisha. Ehe, unataka huduma yule yule wa siku zote au leo umebadilisha?
Hapana, sihitaji na mboga ile ile, naomba nibadilishiwe, maanake yule tumeshindwana na sitowezana naye tena.
Ah, basi imeisha hiyo. Hapa kila aina ya mboga utaikuta, ukitaka mchicha, nyama, maini, kitimoto, kila mboga zipo. Haya, kazi kwako, mizigo hiyo hapo.
Ah, naona yule pale anafaa kabisa katika mingo zangu yule.
Ah. Haya maiwi, namba imetoka. Naomba uinuke uende huko ndani. Mariamu, kamuonyeshe kule getu.
Mimi hapo hata sijaelewa wifi. Unaposema mboga ni unamaanisha nini?
Wewe, mimi nimeshakwambia, wewe ukishafika humo ndani ndio utajua nini kinachoendelea. Hebu inuka ukamwonyeshe chumba bwana.
Mimi hata hayo mambo sijazoea.
Sawa sawa madam, haina shida, tabadilisha, nimechukua hata yule pale, naona yeye anafaa kabisa.
Haina shida, bei ni ile ile, ila kama kutakuwa na chochote kitu, maana mimi hapa leo hata sielewi.
Ah, usijali, nitakuingizia katika akaunti, ngoja nikamalizane naye.
Haina shida.
Nikwambie kitu hiki kimoja. Hii nyumba hapa unavyotuona tunavyoishi kutokana na hizi biashara zetu. Sasa usiniletee mambo yako. Sijui umenielewa, nyumba itakushinda. Unamwona wewe bwana yako huko mtaani unavyomuona. Yuko banu sakanu, hana mbele, hana nyuma. Kila kitu ni mimi kontawa. Sijui unanielewa? Kula yake nijue mimi, lala yake nijue mimi, mpaka huo umeme anaochajia simu tunanunua sisi. Sasa usiniletee mambo yako. Leo umemkataa mteja, ila kesho au jioni mteja akija akikupoint namba ikitoka, sitaki maneno. Sijui unanielewa ifi yangu, tusije kuonana wabaya. Na huyo mwanamume wako akija nitamwambia, kwa sababu anajua kabisa biashara zetu na ndio maana akakuleta hapa. Sasa sitaki kabisa uanze kuniona mapema kwamba ifi yangu mbaya. Sijui umenielewa?
Mwagitu, mbona tangia siku hiyo hatujaonana tena? Shida nini?
Ah, ubize tu mamangu. Sababu najua biashara zetu za nguo hizi lazima uzunguke sana. Kwa hiyo unakuta saa 12 asubuhi inatakiwa tayari niwe mzigo nishaupata tayari. Haya, nianze na sitembee huko, lazima nitembee Gongo la Mboto, niende sijui Kinyerezi, umeona? Na ndio maana hata nikaamua nikupigie simu tuje tuonane hapa juu. Sababu muda nakuwa sina. Si unajua biashara zetu mama.
Siku nyingine ufike nyumbani Mwagitu, ujue mimi habari ya kuonana onana huku sipendi. Alafu mwenzio nimekumisi.
Sema kweli. Unasikia sasa tutaongea baadaye.
Vipi anti, mbona hapa?
Kuna mtu hapa nilisimama naye, lakini nashangaa ghafla kukuona wewe kaondoka haraka haraka. Kwani mnafahamiana?
Sasa mimi nitajua vipi? Labda mpaka nionane naye ndo nitajua kama nafahamiana naye ama sifahamiana naye. Kwa hiyo siwezi kujua. Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Basi sawa,
Unaenda?
mimi nafika hapo kwa rafiki yangu.
Sawa.
Haya, nikuache au unaondoka?
Wewe nenda, mimi nitakuja nyumbani.
Haya, baadaye.
Kuna dhambi zisizoandikwa usoni, lakini zinachoma rohoni. Nilipenda kimya kimya, nikavunja mipaka ya damu. Moyo ukanichagua mahali palipokatazwa.
Mke wangu. Kumbe ulikuwepo?
Nilikuwepo vipi? Mbona umerudi kimya kimya na umeishia nje?
Acha tu. Mzigo mimi sijaenda kufuata kwa sababu niona najisikia kidogo kama kizunguzungu vile. Nikasema ngoja nirudi kwanza. Nikikaa fresh alafu nitaelekea pia.
Kwa hiyo hiyo hali imekukuta ukiwa njiani. Pole sana. Sasa mbona umeishia nje? Si ungeingia tu ndani ukapumzika?
Wewe nilikuwa napunga upepo kidogo, sijajua huwezi kuingia moja kwa moja ndani joto. Ah, nikasema nipunge kidogo kwa upepo kwa hapa. So vipi? Wewe hujatoka?
Hapana, sijatoka leo.
Kuna tatizo bwana?
Kuna mke wangu. Sema nina njaa hatari. Hujapika chochote.
Kuna dhambi zisizoandikwa
Hata hivyo ndio nimetoka kupika, kwa hiyo chakula kiko tayari.
Yaani ndio sio ukileta kabisa nikile hapa hapa usio.
usoni,
Mtu hapa hapa nje bwana.
lakini zinachoma rohoni.
Basi sawa.
Nilipenda kimya kimya, nikavunja mipaka ya damu. Moyo ukanichagua mahali palipokatazwa. Usiku ulitufunika, siri kachukua.